Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Okay, bwana, leo ni siku nyingine tena, siku ya chungu cha pili kwa Waislamu. Nadhani Ramadhani karimu inaendelea kuanzia toka siku ya jana. Bwana, tunakutana katika viunga vya kimichezo ambapo tunajuzana yale ambayo yamejiri. Ikiwa siku ya jana mnyama Simba atembeza kichapo, naweza nikasema kichapo cha mbwa koko, goli 5-0 mkono, goli 5 kwa sahani. Lakini bwana, tupo maeneo fulani hapa ambapo nimekutana na wadau tofauti tofauti kuweza kujadili yale ya kimichezo ambayo tunayaangazia kwa siku ya leo. Lakini hapa nipo na mashabiki wa timu zote mbili. Nazungumzia mashabiki wa klabu ya Simba, lakini kwa upande wa mashabiki wa Yanga nao wanalipi la kusema baada ya kuona mnyama Simba anapeperusha, sharubu zinang'aa, sharubu zinapepea kutokana na ushindi mnono, ushindi murwa kabisa wa goli 5-0. Ninaye hapa shabiki wa kwanza. Habari yako?
Safi.
Misha vipi?
Na maisha fresh.
Kiroho safi.
Kilo safi.
Naona kwa kutulia.
Na sana.
Hebu tuangazie mechi ya jana, mmeibuka na ushindi wa goli 5-0. Pengine performance ya klabu yenu kama Simba mnaizungumziaje ninyi kama mashabiki? Utaanza kujitambulisha.
Mimi naitwa Almasi Saidi, mpenzi wa Simba. Timu yangu ya Simba imesajili vizuri. Ndio maana kwa kila mechi inakuwa kama fainali na tunatarajia tupate ubingwa wa ligi kuu.
Performance ya jana mmeiona kama wadau, kama wapenzi wa Simba, labda pengine mnadhani nini hasa kifanyike, kibadilike nini hasa kwenye klabu ya Simba kwa na hivi sasa nayo hapa?
Pale ni kubadilika ni kocha, kwa sababu ni atubadilishie kwa mechi za nje kwamba ugenini iwe kama nyumbani na nyumbani kama ugenini, ili tuingie fainali, tuone fainali la mabingwa, ili tuendeleze ubingwa wetu.
Ndio. Klabu bingwa mnaenda kukutana na vilabu vikubwa na ambavyo vimefanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kuna MC Alger, lakini pia kuna RB Belouizdad, lakini pia kuna Kaizer Chiefs. Ni hivi ni vilabu ambao huenda mkakutana na kimoja. Pengine unazungumziaje performance ambayo mnaendelea nayo?
Performance ni mfumo wa kocha kwamba kila mechi anayokutana nayo anakuwa na akili kwamba hii mechi hii inabidi nichezeshe vipi na hii nichezeshe vipi kwa niaba ya kuendeleza ubingwa. Alafu kwenye mapambano hamna soko ya bingwa. Simba mwenyewe ni bingwa kwa sababu kashawafunga mabingwa wa Afrika.
Ndio. Ndio, neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako ambao wanakutazama wakati huu.
Ni kuendelea tu, ni kuishangilia Simba, ni kuja uwanjani kuipa support.
Ndio, asante sana bwana. Habari yako bosi wangu?
Safi bwana, mambo vipi?
Safi, pole na majukumu.
Hamna tabu shehe wangu.
Kilo safi, shabiki wa Simba.
Kilo safi, mimi mshabiki wa Simba kindakindaki shehe wangu.
Eti pengine labda unazungumziaje ushindi wa jana kwanza?
Mimi nazungumzia ushindi wa jana, ni ushindi mnono na ushindi tunaotaka sisi mashabiki.
Ndio. Ndio. Nyie imeonekana kuna baadhi ya mashabiki hawajalizika na zile goli 5 ambazo zimepigwa. Pengine kwa wewe uliridhika kweli?
Mimi sijalizika na goli zile, nikitaka tuongeze zaidi ya pale ili kwamba tukila tunaokutana naye ajue kabisa mtu tunaenda kukutana naye mbele huyu sio mtu mzuri.
Kwa na maana zile 5 hazitoshi.
Zile hazitoshi. Hazitoshi pale, ikibidi tuongeze zaidi ya hata 7 8 hivi. Unaona?
Wenzako hata 5 hata 2 hazipatikani. Pengine huoni kwamba unawakera unaposema unatamani nyingi zaidi?
Na hivyo nikifanya hivyo kwa sababu kuna mtu mbele yangu huko mwezi wa 5 tarehe hiyo inayokuja ambapo ni mpinzani wangu mkubwa sana, nadhani unamjua.
Ndio.
Hata anajua kwamba bwana kinachotaka kunikuta huku mbele hiki kitu sio kizuri.
Unamtumia ujumbe gani kwa?
Ndio ujumbe kama ule wa goli 5-5, nikitaka nimtumie ujumbe wa goli 7 ndo kama hivi.
Ndio. Asante sana. Asante sana bosi wangu.
Haya.
Haya, bosi wangu, habari yako bwana?
Habari salama tu.
Shabiki wa Simba.
Bwana damu damu, yani Simba damu, Simba kindaki ndaki, Simba kulialia.
Eti una kizungu eti Simba ku?
Yani Simba kulialia kabisa.
Ndio, sio Simba kufurahi furahi.
Sima sisi tunanenepa tu wa Simba. Hayo tukondi tena.
Eti naona upo chibonge mwepesi.
Wane kondo utopolo, sio watu wa Simba wote, sima tuponenepa tu wa Simba.
Eti ndio naona unaringa, unaringa kwa sababu mnatandika 5-5.
Shavu shavu. Kama kawaida. Maana wale wenzetu kupalita kimataifa, ile ile jina bidi tu kwanza walivue. Sasa hivi kimataifa ni Simba. Na sasa hivi Simba sio Tanzania tu, yaani Afrika nzima.
Ndio.
Tuna wachezaji bora, magolikipa bora, mabeki bora, wafungaji bora, viungo bora. Yaani Simba sasa hivi, yani Simba sasa hivi imekuwa ni timu kubwa Afrika.
Sasa unasikia mbona wamekataa kwamba hamuwabebi, wanajipeleka wao wenyewe ubingwa hata kama mmewakaribia pointi, lakini msimu huu hamuwabebi, wanaenda wao wenyewe.
Wale lazima hawezi kukubali kubebwa na Simba, ila sasa kama hataki tuwabebe basi wabidi wapambane wachukue ubingwa. Wakichukua ubingwa atakuwa hatujabeba. Ila kama sisi tutakuwa mabingwa tutakuwa tumewabeba tu.
Sawa, turudi kwenye kikosi cha Simba, performance na namna jinsi ambavyo klabu inacheza. Kama mshabiki wa Simba unazungumziaje performance ya timu?
Bwana Simba, yani Simba imekamilika kila idara. Yaani kuanzia golikipa mpaka beki mpaka kiungo, yani kila sehemu. Yaani mpaka mashabiki sisi tupo vizuri. Yaani Simba hii hapa sasa hivi huwezi kuinganisha na timu yote ya ligi. Yaani kama tukutana na Mtibwa, yaani kama tunaonea vile. Yaani kama kuna uwezekano si ligi tusicheze, wacheze Yanga, tusicheze mechi za kimataifa tu. Yaani kwa tucheze na kina Al Ahly, wakina Express ya Tunis. Yaani hiyo ndio level zetu.
Kweli.
Lakini upanga kina Mtibwa tunaonea tu. Sasa hivi Simba bado ipo vizuri.
Kwa sasa hivi mnatamani mngekutana nao hapa.
Yaani sio wapinzani, sio kina Al Ahly, tunaumizia kichwa, sio kama Mtibwa, Yanga nini tunaonea tu Azamu. Sio level zetu, tushavuka huko sasa hivi.
Umewataja Yanga, wao wanatoa jasho bosi wangu.
Nani Yanga? Yanga hamna kitu kabisa. Sababu huwezi kutajia mchezaji mmoja Yanga kuja Simba hawezi kupata namba wote ule. Awe Kisinda, awe nani, awe nani. Wala mchezaji mmoja Yanga kuja Simba hawezi kupata namba.
Una uhakika?
Uhakika nao.
Hata Mwamnyeto hawezi kupata na.
Yaani ndio kabisa kabisa. Mwamnyeto, ai.
Umemsahau Saido.
Hamna cha Saido, hamna cha Kibazonkiza, yule ndio hamna kazi kabisa.
Antibiotic.
Sasa huyo Saido kwa wenyewe hamna timu ya kucheza.
Una uhakika?
Yaani kabisa.
Yule amecheza Ufaransa yule bonge la mchezaji yule.
Hizo zilipendwa hizo. Hapo mpira umesikia? Mpira uchezi chumbani, mpira ni sehemu ya wazi, kila mtu anakuwa anaona. Ucheze Ufaransa, ucheze Ulaya, ucheze wapi? Lakini mwisho wa picha unacheza pale kwenye bleach, au sio bwana? Watu 60,000 wanakuangalia. Onesha makeke yako pale tuone. Lakini ukimzungumzia Luis Miquissone, uwezo wake unauona ule. Yaani yule bidi akacheze hata Manchester, Liverpool, inabidi akacheze kule. Umeona? Kwa kina Bwali yake na nani mwenyewe ubora unauona. Sababu Simba hizo kujua anafunga, kila mtu anafunga Simba. Umeelewa vizuri hadi hapo
Pengine umezungumzia kuhusiana na kikosi cha Simba kwamba ubora, lakini pia anakutana na vilabu vikubwa.
Yeah. Ndio.
Unawatumia nini ujumbe wa klabu ya Yanga? Timu wananchi, mashabiki wa Yanga wapo hapo wanakusikia.
Mimi yani ninachowatumia mara sisi hapa tusemi Yanga, tuwaiti Yanga, tunasema utopolo. Yaani utopolo waige, unajua kuiga sio dhambi. Yaani wamwige Simba tu. Hata kama utopolo si ndio Yanga, wale ni utopolo.
Utopolo ndo nini? Utopolo ndo nini?
Waige, kuiga sio dhambi. Au sio bwana, yaani wasiweke gele sana kwa mafanikio ya Simba. Unajua nikwambie kitu, Yanga sio timu mbovu. Yanga ni nzuri. Tukiangalia katika msimamo wa ligi, Yanga anaongoza ligi. Umeelewa? Na katika michezo aliyocheza Yanga amefunga mchezo mmoja tu. Utamhitaje mbovu? Ila mafanikio ya Simba kimataifa ndio yanafanya kwamba Yanga ionekane mbovu. Alafu washabiki wa Yanga wanapoiangalia Yanga ikiwa inacheza, wanatamani waone waone uwezo wa Simba. Ule udambu wa Simba waone katika timu yao wanavyokuwa hawauoni, wanasema timu yao ni mbovu. Wajitahidi watuige Simba kama sisi tumepata CEO wa kike kama unavyoona rais wetu Mama Samia. Ukiwa na mwanamke kila kitu kinaenda.
Umezungumzia kwamba Yanga wanapaswa kuiga. Ikumbukwe una taarifa kwamba viwanja vya Mo Arena kule Bunju vipo mbioni kuuzwa, kwamba mnadaiwa.
Mimi sijui hizo habari.
Hujui hizo habari?
Na siwezi kuuzwa.
Ndio hivyo, zipo taarifa hizo kwamba huenda muda wote zikapigwa bei.
Yaani
Pengine wewe kama shabiki unalizungumziaje licha kwamba ni kweli umesema hujasikia, lakini kwa taarifa kama hizi zinapokufikia, kwanza unajisikiaje kama shabiki wa Simba?
ndio. Ndio. Mimi najisikia vibaya kwa sababu kwanza Simba inatuwakilisha Tanzania kwa sababu ina viti Tanzania pale. Ina maana tutapata watalii wengi kupitia Simba na inatuwakilisha kimataifa. Na toka Simba ikabidhiwe jina la Tanzania haijatuangusha. Mwenyewe nadhani umeona katika toa magoli tumeruhusu magoli mawili tu. Na hata ukiangalia viewers Simba na viewers wengi, ukiacha Real anafuata Simba. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba ni serikali pia yani iwape support Simba. Pamoja na Yanga, lakini Simba ndio zaidi kwa sababu sasa hivi Simba ndio ipo vizuri. Labda tumwangalie kwanza aliotangulia ni nani, au wengine utabidi wafuate.
Lakini pia FCC wameonekana kutaka kukwamisha mipango yenu ndani ya klabu ya Simba. Pengine unaizungumziaje hii hali ambapo juzi tumesikia Mo anasema kwamba ndio imekuwa chanzo kama hiyo washabiki?
Ujue kinachotuangusha sisi katika nchi yetu ni Usimba na Uyanga.
Ndio.
Ukiangalia Al Ahly kuna Al Ahly, kuna Zamalek, wote wanafanya vizuri kimataifa. Tukija South Africa kuna Mamelodi Sundowns, kuna Kaizer Chiefs, wameingiza timu mbili robo finali. Ila sisi hapa tunataka mmoja ashuke mwingine apande.
Umeelewa? Kwamba tuna ule usimba na uyanga, kwamba sasa hivi Simba anafanya vizuri. Kwa watu wanatafuta visababu kwamba kumlosisha Simba, kwamba tumvute Simba aje chini, Yanga naye aende juu. Inakuwa kitu ambacho hakiwezekani. Tukiangalia Morocco kuna Raja Casablanca, kuna Wydad. Huyu kwa anakisha vizuri kama mashindano ya shirikisho, huyu anakisha vizuri katika klabu bingwa. Kwa hiyo inawezekana sisi kama sisi tukiacha chuki, tuisupport timu zote mbili, tuisupport Yanga, tuisupport Simba. Tunaweza tukua kama South Africa tu au na nchi nyingine kama Misri, kama wapi. Lakini kwamba sasa hivi kuona kwamba sisi Simba anapiga hatua, Mo Dewji anataka kuwekeza bilioni 20, wanapiga mahesabu. Moja ika hela bado. Lakini Simba inafanya maajabu. Kwa hiyo anapiga mahesabu kama mwaka ika bilioni 20, Simba itakuwa inachukua ubingwa Afrika kila mwaka. Sasa je, lile itakupoa ile kile kitu watu kupoa kipendi. Na chokochoko zote hizi mimi nahisi watakuwa ni watu wa Yanga. Sababu wote SSC kuna Simba kuna Yanga. Ukija bungeni kuna Simba kuna Yanga. Yaani kila sehemu kuna Simba na Yanga. Kwa hiyo Yanga kama Yanga hizi kukubali kitu kama hiko. Lazima amwangushe Mo. Yaani kutukatisha tamaa. Vikao vishakaliwa tena tunaomba tena turudie, unarudia nini?
Neno lako kwa viongozi ambao wanakutazama kwa sasa hivi.
Tuache Simba na Yanga. Sababu tukizungumzia Simba inatangaza Tanzania. Haitangazi Simba peke yake. Ile viti Tanzania ni Tanzania nzima. Tutapata talii, tutapata kila kitu. Umeelewa vizuri? Na tuache Simba na Yanga. Kama Simba anafanya vizuri, Simba imejipanga ndani ya miaka 4. Simba amepambana, japokuwa tumepata na msiba, Mheshimiwa Rais hayati Magufuli alipambana kwamba tulete ubingwa wa Afrika nchini kwetu. Ndio, umeelewa vizuri?
Sawa sawa bosi. Haya. Mwanangu, habari yako?
Salama. Saidi Moradi ni mshabiki wa Yanga Afrika.
Ndio, mwanangu, umeona majirani wanapiga mtu tano jana mkono. Pengine wewe kama shabiki wa Yanga kwanza unajisikiaje unaposikia mtani kashinda goli hizo?
Mimi binafsi najisikia vibaya kutokana na adui wako siku zote muombe njaa. Na kutokana mimi nendo tupo katika mbio za kufukuzia ubingwa. Kwa hiyo anapata matokeo mazuri, mimi binafsi najisikia vibaya.
Ndio. Pengine labda kutokana na jinsi ambavyo umekiona kikosi cha Simba na ukilinganisha na cha kwenu, nadhani uwanjani nini mnafeli, nyinyi mnafeli wapi?
Mimi kama mimi ninachokiona kwamba wachezaji wa Yanga wajitambue. Kwa sababu mchezaji mtu kama Saido, wakina Faisali, wakina Tusa Kisinda hawatimizi majukumu yao wanapokuwa ndani ya uwanja.
Yaani unajua siku zote performance ya timu sio wote mnaweza mkawa mmeamka vizuri.
Yeah.
Na unaweza kusema kwamba wachezaji wote hawajitambui au imekuwaje kwa sababu
Yaani kiufupi wachezaji wa Yanga hawaipambanii Yanga, na wanaocheza Yanga asilimia kubwa ni hali ya chini. Ndio maana kutaka kama mtu kama game ya juzi Faisali jinsi alivyocheza juzi mechi na nani ya sare ya goli 1-1 na nani na KMC, kama uliangalia ile mechi, mtu kama Faisali luzi, yaani kama uma kipindi siku anakuwa mzima, siku anakuwa anaumwa.
Pengine ungepata nafasi ya kukutana na viongozi wa klabu ya Yanga ungewashauri nini kwa leo hii?
Mimi binafsi nikishauri kitu kimoja, kwanza ni umoja ndani ya klabu. Umeona, cha kwanza. Alafu cha pili vile vile wachezaji kujielewa kwamba sisi tupo ndani ya Yanga na Yanga ni klabu kubwa na Yanga ni brand kubwa na Yanga inahitaji nini kwa wakati huu.
Una neno gani la kuambia mashabiki wa Simba ambao wanakusomea wewe?
Mimi binafsi wanawake kutusomea kutokana mpira ni mchezo ambao unachezwa uwanjani, kwamba asilimia kubwa ya watu wanaona, hauchezi chumbani. Simba anacheza vizuri binafsi. Huwezi ukakaa ukasema Simba acheze vizuri, wewe utaonekana mtu ambaye akili hauna. Ukweli kwamba Simba wote wapo vizuri.
Pole sana kwa ushindi ule ulikufanya ukashindwa hadi kufuturu vizuri.
Ya, mimi binafsi nilijisikia vibaya goli 5 jana kufungwa nani Mtibwa Sugar.
Ndio.
Kutoka na mimi na Simba ananifukuzia katika mbio za ubingwa tunafukuzana. Kwa hiyo alivyoshinda goli 5 zimebakia pointi 2 anifikie. Na michezo miwili mitatu mkononi. Ina maana kama akishinda mchezo mmoja tunakuwa sawa kwa pointi, lakini magoli anakuwa juu na bado anakuwa mechi 2 mkononi.
Ana magoli.
Kwa hiyo mimi binafsi lazima nijisikie vibaya, nimeluzi hapo.
Naitwa Sudi Abdalla. Sudi Abdalla mkazi wa nani Yombo hapa, naishi Yombo hapa. Shabiki wa Yanga, ni naipenda Yanga muda mrefu tu, lakini sasa kiukweli sasa hivi timu yetu yani nahisi pale labda kama sio uongozi haujatulia au ni haupo makini, kwa sababu wanatuletea wachezaji wengi sana, wanatuletea pale hawana uwezo wa kuchezea ile klabu ya Yanga. Wachezaji wengi sana wanaokuja pale, yani wachezaji sisi tunataka sisi wazuri, tunashangaa wanaenda kwenye timu nyingine, yani ya mpinzani wetu, yani wanawachukua wao, lakini wachezaji wale wabovu wale wanatuletea sisi.
Sasa sijajua uongozi pale kweli wanatutakia sisi mema kweli mashabiki wa Yanga au wanataka tu kututia sisi maumivu kila siku. Maana sisi hatuna raha. Maana mpaka mashabiki wengine sasa hivi wanahama, ni wanahamia upande wa pili kwa sababu wanaona kule unafanya vizuri. Umeona bwana, sisi timu yetu inazidi kushuka, tunaporomoka. Umeona bwana.
Kuna shabiki ambaye umemwona ameshahama kutoka Yanga?
Nishamuona hapa hapa feli na kama wanne hivi. Wa ambao walikopo Yanga wamehamia Simba.
Pole sana bosi wangu.
Na nashukuru wewe.
Ndio, pengine labda kwa namna jinsi ambavyo umeona performance ya klabu ya Yanga huko nyuma mlikuwa unbeaten, mlikuwa hamjaruhusu goli hata moja. Simba amepoteza mechi mbili, nyie mmepoteza mechi moja.
Mechi moja.
Pengine huko nyuma mlikuwa unasema mna wachezaji bora, wachezaji ambao wenye uwezo wa hali ya juu akina Mukoko, Tuisila Kisinda. Labda kutokana na jinsi ambavyo sasa hivi kuna sajili zimefanyika, mchezaji gani ambao unaona sio bora wakati ili hali mlikuwa mnaenda hadi kuwapokea airport?
Yaani pale kwa mimi naona wale wachezaji wangu waliokuwepo pale kuanzia na kiungo ile Faisali namuona kidogo uwezo sio mzuri. Ukija na kuna wachezaji huku wa pembeni pembeni huku wote wanakuwa wanasababisha timu inakuwa haifanyi vizuri, kwa sababu kuna wachezaji ambao wanacheza kwa wanajitolea, lakini kuna baadhi ya wachezaji wanakuwepo wanaharibu, sijui kama wanarubuniwa na wafanye vile kusudi au vipi, lakini kusema kweli wanatumia sisi mashabiki wao, kwa sababu sisi tunashangilia ile timu, tunabishana na watu huku raiani kwamba timu yetu iko vizuri, alafu wao wakiingia uwanjani wanakuwa waonyeshi kweli uwezo wao ambao tunaona sisi. Umeona bwana?
Kwa hali hii unatamani kukutane na Simba kwa namna jinsi wanavyocheza kwa hivi sasa?
Kiukweli kusema kweli kwa hali hii inanitia pressure, hata kutamani na Simba sipendi nikutane nao kwa sababu wenzetu wako vizuri kweli. Na wenzetu wapo kitimu na wanafanya jambo lao kweli linatimia. Lakini sisi tunaona pale, naona kuna viongozi labda wanasababisha klabu inayumba labda, mimi nahisi. Kiukweli.
Asante sana.
Asante.
Haya, asante bwana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.